Kipaumbele namba 1, Umbea. Namba 2, Umbea. Namba 3, Umbea. Umbea, umbea, umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini
Tulikuwa tunavuruga kidogo.
Bwana, tunakukumbusha tena kwa mara nyingine kucheza mchongo pesa. Kama unatumia Tigo ama Voda, una uhakika kabisa leo kuondoka na shilingi 500,000 za mchongo pesa kupitia Wazee wa Mbanga. Na huo ni utaratibu wetu kila siku ya Ijumaa. Tunakupa umbea, tunakupa uchambuzi wa mahusiano, lakini pia vile vile tunahakikisha unaondoka na shilingi 500,000. Wiki hii ni zamu ya nani? Wiki hii hapa ni zamu yako.
Sijui inaweza kuanguka kwako.
Hakikisha unacheza mara nyingi kwa hela yako ya ziada ile, ili uweze kujihakikishia wewe kuondoka na 500,000 za mchongo pesa. Ni rahisi sana. Namba ya kampuni ni 321233. Alafu ukitakiwa kuandika kumbukumbu namba, andika neno mchongo. Kiasi weka dau la shilingi 1,000 tu. Baada ya hapo sikilizia simu kutoka kwa Wazee wa Mbanga hapa hapa unaondoka nayo.
E bwana, kwenye show ya Fally Ipupa, kwa habari yako tu, miongoni mwa watu ambao walipendeza kwenye ile show mimi hapa. Ile utake usitake.
Ulipendeza sana, ulikuwa na shemela ile.
Nilikuwa na mama yako mdogo. Nilikuwa na mrembo wa Tanzania, mrembo wa dunia.
Na kauli yako ambayo uliitoa katika red carpet pale niliipenda pia.
Ulipenda eh? Ehe.
Ilikuwa yani yenyewe hiyo.
Niliongea na mtu akiwepo hai.
Hakuna star mwenye mwanamke mzuri kama
Mwenye mwanamke mzuri. Hakuna, hakuna. Na nilisema mbele ya mke wangu asikie. Kiukweli kwanza mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Siku ile nilipendeza, usiku mzima ule nilipendeza mimi na mke wangu. Kabisa. Fally mwenye jicho linamtoka. Ha! Mwinja. Amekaa hivyo. Ha!
Mwinja.
Mwinja. Ah! Lakini nikwambie tu. Hamisa naye alitisha.
Shemela mbona sikumuona akienda kucheza pale?
Pale juu, sasa ile kishaolewa. Kuna vitu ukishaolewa unafanya, kuna vitu
Kwa mbona sasa unambamiza hapa hapa hivyo? Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Alikuwa hawezi kufanya hivyo, si nimemuoa. Ana mume hawezi kuinuka kwenda kucheza pale.
Sasa si mtu anaenda kuenjoy tu.
Walioenda kucheza hawajaolewa wote. Wana nafasi.
Eti Eva.
Kweli?
Eti kweli?
Walioenda kucheza wote hawajaolewa. Nakwambia.
Kweli?
Bwana, wengi wako single. Walioenda kucheza pale, walioenda
Kwa pale manake kwa akienda pale manake ndo anatafuta nani?
unakuwa huru kujiachia, unarendemka. Sasa mfano mke wangu mimi angependa angerendemka vipi?
Wewe ulimkataza.
Sijamkataza, mwenyewe ana akili tu.
Kajiongeza.
Yaani anajua sasa nitaendaje kurendemka na mtu ambaye sio mume wangu. Mimi ningesimama, mimi angerendemka, rendemka mama.
Ina maana Hamisa naye yuko single.
Hamisa yuko single ndio. Mimi si kaka yake, Hamisa alitisha bwana.
Kweli?
Sema Hamisa alipendeza.
Na akamwachia pochi Fally pale.
Na alishuka nalo.
Alipelekea baadaye.
Mlinzi alimpelekea.
Nikaona Fally.
Sema Hamisa jamani mzuri. Kile kiuno, umekiona kiuno cha nyigu kile?
Hizi hips mbona kama zimechongoka sana?
Zimechoka sana.
Wale Waturuki nao hawa.
Sasa hivi hali ya Hamisa.
Hamna bwana, Waturuki bwana wamezichonga sana hizi.
Nakwambia. Hawajachonga hali sasa hivi, yani mtu anakula majani.
Unajua hizi ni kama zile za sinema au kama zile za katuni. Yaani zimekaa mule, yani ile cha ziko sharp yani.
Imechongeka kabisa hapa kwenye tumbo. Lakini ukiona chakula
Mwanzo alikuwa na shape lakini haikuwa sharp namna hii.
alikuwa na kitumbo fulani cha hapa. Kile kitumbo cha hapa kile.
Alafu zile bunduki zile hazikuwa na ile hazijachongoka vile.
Wewe ulikuwa uzionagi. Wewe ulikuwa uzionagi bunduki alikuwa nazo.
Waturuki unajua walienda kukata kile kiuno wakala na tumbo. Si ndio? Wakaingia ndani hivi, alafu wakati wanashuka hivi
Na kifua umekiona?
wakaongeza na nyama za nani, nyama za msambo na zikakatwa ndo zikawekwa kwenye bunduki.
Kifua. Kifua umekiona?
Yuko vizuri. Kuboost.
Jamani, hivi ngoja nikuulize. Hivi binadamu wote wapo hivi, binadamu unajua yani kajitengeneza anavyotaka. Unajua Hamisa?
Anavyotaka yani. Alafu
Diet tu, wewe kula matunda na mboga za majani.
sema akajitengeneza anavyotaka ndo sawa kama ulivyosema mwanzo.
Kajitengeneza ndio kala diet, kala mboga za majani.
Hiyo si Mturuki, sio mbaya pia.
Sio Mturuki.
Yaani ameonyesha pia yani yeye mwenyewe anajijali na anaweza akaweka hela nzuri kwa ajili ya Kwa ajili ya mwili wake, yani anajipenda vizuri.
Alafu Hivyo hapo
Cheki skin tone hii.
Ngoja kwanza. Hapo Ngoja kwanza.
Umecheki skin tone ile?
Hapo ukiambiwa huyu ana watoto wawili unakubali? Unakataa? Unakataa kabisa.
Cheki skin tone. DC, kuna watu wanasema ile Hamisa kupeleka mitonyo pale jukwaani na nini, yani kama vile ni issue za kizamani. Yani kwamba kwa international artist kama vile hawazimikiagi hiyo michongo ya kutuzana vile.
Mitonyo. Mimi nimeona, ngoja kwambie kitu gani. Yaani Fally alikuwa yupo interested na mambo ya hela, anapenda watu warendemke. Yaani focus yake kubwa sana ni watu kurendemka, sio pesa.
Ni si ndio nasema yani international artist waga hawatakagi hivyo.
Ndio maana Akafunga ile hela, akaambia pembeni turendemke.
Si ndio yani hivyo, yani kwa sababu anasema kwamba pia anakuwa anaona ni hela ndogo.
kama unataka kuondoka na shughuli. Sio.
Pia hela ndogo anakuwa anaona. Kwa sababu kama zile zinakuwa Kongo, unajua watu wanaangusha dola, unajua.
Hapo akamwambia I want you to dance. Wote hao wanajiheshimu. Wote Hamisa na Fally.
Fally kapelekewa msambo anda kaukataa.
Karudi nyuma, ndio anatakiwa vile mwanaume. Hapana, alimwambia imba bwana. Sio kwa nini hajaimba, angeimba.
Alafu yeye si msanii, kwa nini asingeimba Hamisa?
Wewe Kifaransa anakijua?
Angeimba hata nyimbo zake kwa kutumia beat ambayo inapigwa na unajua kwa wengine ni fursa ile pia. Yani kwa kutumia beat ambayo inapigwa na wasanii wa wanamuziki wa nani wa Fally, angeimba labda nyimbo yake yoyote au angeimba freestyle. Au Hamisa ni msanii wa studio.
Wewe kuimba Kikongo kile.
Sio kuimba
Beat ile sebene.
Wewe hujawahi kuona ile mtu sio kuimba Kikongo, anaimba yeye Kiswahili lakini kwa kufuatisha beat.
Kumbuka lile Kama hivi mimi ni mapata angesema umekuja Tanzania sasa umetupata, umekuja Dar es Salaam, sasa umetukuta.
Wewe unafikiri pale angepewa Only One King pale? Angepewa Only One King unafikiri ingekuwaje au mauaji?
Angeondoka na shughuli.
Au angepewa Lord Music pale? Unafikiri ingekuwaje pale?
Bwana isho show nilipenda.
Hamisa ameshindwa kutumia fursa vizuri yeye kama msanii.
Pale ibidi ajitangaze kimataifa.
Kama msanii.
Angeimba pale ingemuongezea sana.
Angeitumia kofia yake ya usanii, lakini pale alitumia kofia ya umodo. Jamaa kaukataa, akaukwepa msambo anda.
Nimeona kweli Fally kaurudi. Amerudi nyuma kidogo hivi.
Yes, na kuna wadada kadhaa walipanda kucheza pale jukwaani na wengine pia walikuwa wana enjoy, walikuja mbele katika hii show ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Na kiukweli ilikuwa kama tungesema ile ni kufunika nyomi la kufunika pale, kulikuwa kuna nyomi la kufunika Mlimani City.
Mashabiki ndio watatuambia. Tusijaji. Watazamaji wa kupitia Wazee wa Mbanga kwenye Clouds TV hapa ndio watatuambia wao Mwanza na Dar es Salaam wapi wamefunika nyomi.
Nyomi zimefunika zote.
Tuachie wao ndio waseme, tuseme sisi.
Na Evodia.
Udada naye alitisha unaye. Evodia maskini jamaa.
Yaani alipokonyezwa tu
alichanganyikiwa jamani.
Alichanganyikiwa.
Lakini mtu huyu. Mtu Ngoja mwanzo nilimwangalia kwa wasiwasi wakati nakuja kupata platform chini.
Yaani Mungu shahidi amenikonyeza.
Mtu.
Tusikie.
Kabla ya jukwaani, Fally Ipupa alipoimba nyimbo mbili tatu, nikasimama kwenye kiti nikaenda pale mbele kucheza. Fally Ipupa akavua miwani akanikonyeza mara mbili.
Bwana we.
Moyo wangu ukalia, yani siwezi kuelezea.
Alikukonyeza kweli au?
Haki ya Mungu, Mungu, yani Mungu shahidi amenikonyeza mara mbili. Aliponikonyeza akanambia kama mimi na aibu, lakini nimepata confidence ya ajabu, siwezi kuelezea. Nikapanda pale jukwaani, badala ya kucheza na muogopa sasa, natetemeka. Kwa ule ukweli kutoka moyoni mwangu, ili gauni naongea leo hapa, siendi kulifua, nalikunja.
Kwa nini? Kwa nini?
Kumbukumbu ya Fally Ipupa kanikumbatia.
Unaliweka kwenye kabati.
Bwana,
Kumbukumbu ya Fally Ipupa kanikumbatia.
Tuko na Evodia hapa. Ulipata kumbatio la Fally Ipupa, uongo kweli?
Kweli.
Na nguo ile umehifadhi haujaifua?
Sijaifua, nashukuru Mungu nimeitunza.
Asante.
Hakuna watu waliokupigia simu labda wakisema wanaitaka hivi?
Ile nguo uje kwani usiuze dau kubwa?
Marafiki zangu wale wa karibu walikuwa wananicheki kwenye simu, wananiambia tunaomba tupige nayo picha, ni kama utani. Lakini ule ukweli, ile nguo kwanza kabla sijaweka kabatini Nimeining'iniza hivi kwenye ngango ya handbag. Nikiingia nikitoka niwe naiona.
Ni nguo ambayo umeinunua wapi ile?
Huyu.
Niwe tu mkweli, lile gauni nilinunua shilingi 1,500 Tandika.
Bwana we. Lakini limepanda thamani mpaka 1,500,000 Na zaidi mpaka ngapi?
Na zaidi.
Mpaka milioni 15 tuseme.
Tuseme dola 300.
Pale nimeona amevua miwani pale, kavua miwani pale. Jamani maskini hongera. Alafu anacheza cheza nywele zako.
Nywele hizo. Na hizo nywele unazo hizo?
Hapana, imagine ile ni wig, I mean ni kibanio. Zile ni nywele zile za kutengeneza. Kile ni kibanio lakini
Hebu niambie ngoja alivyokuchezea nywele vya vuzino umejisikiaje?
Na chenyewe umekiweka kile kibanio.
Siwezi kuelezea furaha ambayo nilikuwa nayo ile siku. Kikweli kabisa namshukuru tu Mungu, lakini pia nashukuru kwa kufika pale. Afu kwanza ni aliniita mwenyewe kupanda pale jukwani.
Niliona una mvuto fulani hujajijua tu.
Jamani Mwijaku.
Ni kweli una mvuto kwa sababu kaona apart from all girls over there.
Ndio.
And imagine walipaka makeup, walivaa weaving, walikuwa wana mambo mengi lakini mimi just natural.
Can you imagine? Hata kope hujaweka.
Kama unavyoniona. Sio
Hata kope hujaweka.
Natural color,
Sipaki cream, napaka tu mafuta ya kawaida, nywele zangu ni za asili, kila kitu mimi ni asili.
Lazy.
Kwa aliniona akaniita.
Sawa sawa.
Na mimi naambiaga natural.
Natural is beauty.
Basi umemaliza.
Alivyokuita?
Hebu niambie pale alipokuita.
Nilikuwa nacheza. Tulikuwa kama watu 10, 10 na kitu hivi. Akavua miwani mara ya kwanza akanikonyeza. Nikasema Mungu wangu.
Huyu vipi anamkonyeza mimi?
Akavua mara ya pili akanikonyeza. Sasa unajua ile sisi watoto wake nikafanya
Ukaipokea. Maana unaipokea. Na shati mtu akija ukonyeza na mwana unaipokea. Ndio akapaka oh my God. Oh.
Sasa alipoona na mimi kama ile nimetamaki ndo akanambia come. Nikasema hivi ni kweli. Nikaanza kujitazama kwanza.
Ni mimi au unaota?
Akaniita mara ya pili come, nikasema ngoja nitumie fursa. Nikapanda, nikasema sasa hapa badala ya kucheza nikaanza sasa kumuogopa anatetemeka.
Nimeona pale mhemko. Hata kweli mhemko lazima uwe nao.
Kwa mpaka anacheza pale siamini kama ndo namuona huyu hapa. Mimi ni shabiki yake alafu ndo namuona huyu hapa.
Ona viuno alivyokuwa anakukatikia. Yaani wewe ulikuwa umepoa jamani, au ndo mshangao?
Basi baada ya pale nilivyoshuka nikasema hivi ni kweli ni mimi. Alafu imagine mimi nilikuwa mtu wa kwanza alinitunuku akaniita. Viuno vyenyewe vya Kichaga kucheza sijui, lakini hivyo hivyo nikajitahidi ile kutoa aibu asione kama Dar es Salaam tumemwangusha.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo mimi cha kwanza ninashukuru, lakini pia shukrani zangu za pekee nampelekea kakaangu anaitwa Andrew.
Andrew kwa nini?
Yuko wapi?
Andrew ni yule kaka ana huyu mmiliki wa Mzalendo Gym. Yule wa Kigamboni Twangoma yule. Yule kaka mimi simjui, hanijui.
Ndio.
Ilitokea tu siku ile kama bahati, nikasemaje leo show ya Fally Ipupa sina uwezo wa kuingia ukumbini, sina hiyo pesa ya kiingilio. Mimi nafanyia biashara zangu maeneo ya Survey. Nikasema ngoja nipite tu, alau nikisimama pale nje akipita tu nikimuona moyo wangu utafanyaje?
Nafsi yangu ilizike.
Utaridhia, kwa sababu uwezo wa kuingia sina.
100,000 utaitoa wapi?
Hata hiyo 50,000.
Uitoe wapi? Uitoe wapi?
Basi nimetoka hivi nikafika hapa nikamkuta mama mmoja hivi anatengeneza juice. Waga anatengeneza juice kwenye hizi event mbalimbali. Nikamkuta amekaa pale ameegamia zile chuma afu ameshika hivi tama. Nikasema ngoja, nikajua yule mwenzangu naye amekuja kushangaa, unajua ile, nikasogea. Shikamoo mama, marahaba. Vipi unaingia ukumbini? Akanambia hapana mwanangu, mimi na matatizo nini? Mimi nani mamako anatengenezaga matunda na juisi nauza kwenye event kama hii, lakini leo nimezuiliwa kuingia kwa sababu watu wa Coca-Cola wako ndani. Nikaambia pole, lakini naamini kama umesema huwa unahudhuria event watakuruhusu. Akaniambia ndo nilikuwa naongea na kina Kusaga hapa, wakaniambia nivute muda nitaingia, lakini imagine mwanangu mpaka sasa hivi saa 5 nimetengeneza nimekopa matunda ya watu thamani ya 100,000, nitarudishaje ile pesa? Nina vijana wananisubiri. Nikaanza kumtia moyo yule mama. Sasa yule muda namtia moyo, akanambia sasa ngoja niendelee kusubiri. Nikamwambia pole mama, Mungu atakusaidia. Akatokea sasa huyo kaka. Akatoka ukumbini akaja. Akanikuta mimi mama tumesimama, akatusalimia afu akatuuliza mnaingia ukumbini? Tukamwambia hapana, tuna uwezo wa kuingia.
Kuingia.
Akatuambia mimi nimebuku meza ya watu 10. Wamekuja watu 8, bado watu 2, kwa hiyo nina tiketi 2. Nani nimpe?
Asante.
Tukasema wote. Yule mama akasema mimi mwanangu, na mimi nikasema na mimi kaka. Akachukua zile tiketi akatupa. Akamwambia kaka, si hatuna hela. Akasema hapana, mimi nimetoa kama sadaka, kwa hiyo Meza yangu nimebuku ile meza ya VVIP. Kwa hiyo mtakuja kule mbele.
Mbele kabisa kule.
Mkono wa kushoto.
Ah.
Nikasoma hivi ticket nikasema Yesu wangu. Mungu ana sababu na mimi.
Kabisa. Na Fally huyu
Sawa sawa.
Naenda kumuona Fally Ipupa live.
Fally kabisa kabisa kabisa.
Basi baada ya pale nikakimbia chapo nikaenda nyumbani. Kwanza kabla ya kwenda nyumbani nikaenda ofisini kwangu. Nikasema saa 5 nikasema si vitu niviache ofisini niondoke.
Saa 5 hiyo.
Nikasema lakini mbona niko nani sana.
Ulikuwa umebeba nini na nini?
Nilikuwa na mfuko wangu nimebeba ndani nguo na mafuta. Nimetoka navyo ofisini naenda nyumbani. Nikasema niviache huku ofisini, nikasema hapana, ngoja niende nyumbani. Nikavaa chap chapu.
Nyumbani sasa Survey Kigamboni.
Nyumbani sasa ni nani? Mimi naishi external.
Eh.
Nikafika nyumbani chap chapu nikavaa haraka haraka, rafiki yangu akaniazima kile kibanio. Akaniambia nenda tu simple. Nikamwambia nahisi akaniambia nenda simple. Nimeenda. Sasa nafika pale, kitu pekee ambacho kilinifurahisha nimeonyesha hivi ticket, nikapewa dada wa kunipeleka kule mbele.
Si ndio ki VVIP?
VVIP.
Wanakuhendo.
Yes, nimefika pale mbele kaka akasmile. Mimi simjui hanijui ila Mungu ambariki huko alipo.
Fally huyo.
Huyo kaka aliyenipa tiketi.
Yule alompa meza.
Huyo kaka anaitwa
Ah.
Akasmile.
Andrew yule.
Yaani una bahati wewe, kila unapita naye anakukonyeza na smile.
Yes.
Ehe.
Yule kaka kunikonyeza ila alismile kuona kama nimeenda.
Akasmile, Umekuja.
Umeitendea haki tiketi aliyokupa.
Yes, wakanikaribisha kiti nikakaa, wakanikaribisha vinywaji nini na nini. Sasa unajua wale watu sisi sijawazoea, kwa hiyo nikaa kama niko peke yangu ehe.
Alone, lonely.
Nilimkuta nani Nyoshi ndo anaimba.
Mama yule.
Yule mama alipopewa ile ticket akaenda ule akapata sasa ndo chance ya kwenda kuuza juisi zake. Kwa hiyo akakaa kule nje akawa
Juice.
Ah.
anauza juisi kwenye ile kolo kulikuwa yes.
Ya ndani pale ushaingia.
Aha.
Akawa anauza juisi kule yule mama, mimi ndo nikaingia kule ndani nikakaa. Sasa alipopanda Fally Ipupa amebeba kama nyimbo mbili hivi. Nikasema ninyanyuke. Nikasema acha ninyanyuke.
Mzuka sasa umekushika.
Sasa hapo kidogo yani moyo unasema hivi nikatimize ndoto yangu jamani. Nikasimama nikaenda pale chini nacheza. Nikaona kama yani ana concentrate kunitizama, nikasema Mungu naomba nitumie hii nafasi. Basi ndio hivyo, nashukuru Mungu.
Akakukonyeza.
Yes, aliponikuza nilipopanda pale mbele kucheza, nilipotoka nikakutana na Hussein akanifanyia interview. Mpaka nafanya ile interview nafanya kimasiara masiara, alafu kesho yake sasa bahati nzuri au mbaya mimi simu yangu ni I mean hivi viswaswadu kama hii hapa ya
Eh.
Kitochi.
kaka Mwijaku.
Eh.
Viswaswadu wanaita.
Sasa nilipofika nyumbani kama nilivyosema siendi kufua hii gauni.
Eh.
Nilifika nyumbani alfajiri nikalala. Asubuhi nikaanza kupokea simu, watu wananipigia, naomba hilo gauni uniletee. Sasa mimi sielewi kuna nini, sijui chochote. Tumekuona Instagram. Nikasema Mungu, Instagram, ingia kwenye peji za Clouds, naingia hivi najiona. Nikasema nikazima simu ya mtu. Nikajiona nikasema jamani, yani simu yangu imepotea kipindi ambacho kilikuwa muhimu
Cha
Eh
kwangu.
muhimu.
bwana, eh.
Wai jamani.
Nikaumia, lakini nikapata simu ya mtu nikaingia fast Instagram nikaangalia nikasema
Ukasikia wow.
lakini baadaye jamani Mwijaku.
Ehe.
Baadaye Hussein alipokuja kunicheki nikamlaumu, nikamwambia mbona ile interview umeiedit tayari kimeonekana kile kipengele mimi dada fulani hivi nini. Japo ndio.
Lakini mzuri umependeza.
Lakini zile comment Mwijaku, unajua kitu watu wanashindwa kutofautisha.
Comment acha nazo ulimwengu, acha ongee.
Ehe, ehe. Ah, mwache tusikie.
Yes, mimi najiamini ule ukweli kwa sababu niko natural, sina mambo mengi. Yaani hivi nilivyo na maisha yangu yani yako simple.
Kabisa.
Ah.
Lakini comment za waja, na hicho kibanio, sijui na hilo komwe, sijui na hilo, mimi nikawa na wajibu na kibanio changu na alikigusa. Just imagine Watanzania na wale wadada walio comment vibaya Instagram. Kibanio changu ni shilingi 2500.
Asante mama.
Gauni
Gauni.
Gauni 1500.
1500.
Na ndio limekupandisha juu pale.
Ehe.
Yes.
Ehe.
Nilicheza kawaida. Kwanza nilivaa kawaida, nilikuwa kawaida, sina mambo mengi, yani sina mambo ya artificial artificial, niko natural.
Eh.
Wao na nguo zao za gharama na nywele zao za gharama,
Yes. Lakini
Hawajapandishwa.
wameishia kukuona, sema wameniona tena.
hawakuonekana. Wameniona.
Na Shemela amekomenti nini ukiachana na waja sasa?
Shemela hapana, mimi sipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata ningekuwa kwenye mahusiano ningemwambia tu ukweli.
Eh.
Mimi ni shabiki wa Fally Ipupa namba 1. Kwa hiyo nimetimiza.
Sio mahaba.
Yaani unajua ushabiki una mahaba ndani yake.
Sio kwichikwichi.
Kwa hiyo mimi nimetimiza ile haja ya moyo wangu.
Ndoto yako.
Yes, nimetimiza ndoto na haja ya moyo wangu. Mimi napenda kuwa na amani, napenda kufurahi, napenda nini. Kwa hiyo kwa sababu sina mahusiano nikaona ni kitu cha kawaida, hata ningekuwa nayo.
Eh.
Ungepanda. Ungepanda, ungepanda wewe.
Ningepanda kwa sababu ameniambia come.
Eh.
Just imagine.
Kwanza inaweza kukonyeza kwanza.
Eh.
Yes.
Kuchu. Kuchu. Alafu akwambia come.
Yes. Alafu unakumbuka
Alafu nimekuona wakati unapanda hivi. Kama twiga mtoto.
Hapo akasema make some noise to her.
Eh.
Like the way nilivyokuwa just simple, sikuwa na thamani hata ya shilingi 30,000 kwenye mwili wangu.
Eh.
Ndio umevaa 28,000. Kwa sababu
Yes.
Eh.
Gauni 1000
2800.
Gauni
No.
Gauni
1500.
Gauni 1500, kibanio 2500.
1500.
Eleni.
3,000, 4,000.
Eleni zangu zilikuwa 3000, ndo hizi hapa. Kiatu cha chini kilikuwa ni 13,000.
Hata 10,000 hujamaliza. Kwa ndio maana kwambia 28,000.
Na kama elfu ishirini na kitu. And akanitunuku vile jinsi nilivyokuwa niko simple and natural hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu nikatimiza ahadi ya ndoa.
Na nisikufiche, hii kumbukumbu inaondoka, imeingia katika historia ya Fally Ipupa.
Uka blow up.
Maana show nzima ile documentary anayo, anakwenda kukaa nyumbani kwake kuangalia. Kwa hiyo lolote tegemea simu yako, hakikisha iwe na chaji muda wote. Kwa sababu akisema Bosi Joseph Kusaga, naitaka ile vango nyeusi nije nioe kabisa.
Asante kaka Mwijaku.
Kabisa.
Shida si tu kuolewa, hata akinyanyua simu akasema naitaka ile dada zungumza nayo, nikapata ile chance ya kuzungumza naye,
Simu yako iwe. Simu yako. Cha msingi nisikilize.
Tumpigie.
Nisikilize.
akanishika hata mkono akanisupport kwenye vitu ninavyofanya, nitashukuru. Sababu naamini ana
Nisikilize sasa.
Akisema anataka kukuoa.
kunioa nitakuwa muongo kwa sababu Fally Ipupa ana mke na watoto.
Utamkatalia basi usipige simu.
Si mke wa pili.
Wewe basi usipige simu.
Mke wa pili, Fally Ipupa ni Muislamu.
Usimpigie simu.
Asubiri kaka Mwijaku.
Huyu alikuwa anataka kumpigia sasa hivi, sasa kumbe unakataa.
Sudi Brown, subiri kwanza.
Wakongo wengi wanafuatisha zile dini za asili.
Za asili. Kuwa mke wake wa pili kutoka moyoni, nipo tayari.
Uko tayari? Asante.
Sawa sawa.
Kwa sababu anasema safari moja huanzisha nyingine.
Nyingine ndio.
Kwa hiyo huwezi jua labda ndio itakuwa connection yangu kutoka hapa nilipo kusogea sehemu nyingine.
Sema na kumbuke.
Una talent ya kuimba wewe?
Kuimba, of course nitamkumbuka kuanzia Andrew aliyenipa ticket.
Na sisi hapa
Nitamkumbuka Hussein, nitawakumbuka Klaus CMG.
For life.
CMG kama CMG.
CMG, Clouds Media Group nitawakumbuka. Akiwemo kakangu Hussein, kakangu Mwijaku na Soudybrown. Yani of course kila nitakachokuwa nafanya yani kupitia hii nitakuwa naweka hashtag.
Unatupigia.
Yani Mungu naona, Mungu naomba umbariki mtu fulani na watu hawa, kwa hiyo naweka hashtag. Yes, kwa hiyo kila mtu nitamnini. Kwa hiyo naamini hata Mungu atakwenda kumbariki kila mmoja.
Na sisi tutakuwa tunakuja kukutembelea kule nini?
Ufaransa kule.
Unatumia tiketi tu.
Nitawaletea na zawadi. Huwezi jua labda nitakuwa mfanyabiashara wa vitenge vya Kongo, kwa hiyo nitampa Sudi kitenge ashone yeye na mkewe.
Kabisa unatumia. Na yeye.
Mwijaku nitampa kitenge ashone na mkewe na mwanae.
Kabisa.
Yes.
Nipe tano, nipe tano.
Sawa sawa.
Hussein naye nitampa kitenge ashone na mkewe, sijui au atashona yeye peke yake.
Baby Praf.
Yupo na mkewe naye.
Yes, yes.
Paparazzi na Baby Praf.
Kwa hiyo naamini safari moja huanzisha nyingine, kwa hiyo naamini mimi Mwijaku nimetulia.
Sema utulie sasa na wewe.
Usione hivi ninavyoongea ukahisi no, mimi nimetulia.
Ndio akamwambia utulie kwa sababu sisi
Niko
Sawa sawa.
tunaongea na Fally moja kwa moja. Utulie.
nisiende kuwaangusha Watanzania.
Unafanya shughuli gani?
Utulie.
Mimi najishughulisha na biashara. Mimi ni mjasiriamali, nauza vipodozi na kibanda changu maeneo ya Survey opposite na Bulls Park pale. Ndio napojishughulisha na biashara zangu. Nimejiajiri, nashukuru Mungu, japo ni kidogo lakini hicho ndo kinanipa 200 300, naweza kuishi mjini.
Kidogo chako kikubwa cha wenzako.
Kwa hiyo wale wadada walio comment Instagram mimi ni mdangaji, sijui nini na nini, Clouds mnawapa sijui attention watu sijui ajabu ajabu, hapana.
Waambie. Sema nao, sema nao.
Mimi Evodia Colbert Kileo ni Mchaga na ni Mkinga.
Ndio.
Mimi ni mpambanaji, najishughulisha.
Tell them.
Aha.
Wanaonijua wananijua.
Okay.
Mimi ni mpambanaji na ninajishughulisha, nina biashara yangu.
Tell them, tell them.
Nashukuru Mungu aliniinua, nimejiajiri na kibanda changu, japo ni biashara yangu bado ni ndogo, lakini ni kibanda ambacho kinaniingizia 200 300. Kwa hiyo mimi sio mdangaji, mimi sio niko kwenye hizo aina ya comment walizo comment watu. Mimi ni mpambanaji, najishughulisha, sijaajiriwa, nimejiajiri. Kwa hiyo naamini kwa wale watakaokuwa na utayari wa kunishika mkono na kuniunga mkono, karibuni.
Karibuni.
Page yangu ya Instagram natumia Diabla Colbert na Diabla Colbert.
Yep. Diabla Colbert.
Pia kibanda changu cha biashara maeneo ya Survey pale Bulls Park natumia Diabla Cosmetics.
Asante.
Kwa mimi najishughulisha jamani wapenzi. Na Watanzania wote wanaonitizama na kunisikiliza, vile mlivyonichukulia na vile nilivyo ni vitu viwili tofauti.
Wakuache
Mimi ni mpambanaji, ni mtafutaji na naamini katika kufanya kazi.
pale uliamua kurendemka.
Yaani pale niliamua tu kutoa furaha ya moyo wangu.
Siku ya bata.
Lakini mimi ni mtafutaji na naamini katika kufanya kazi, kwa sababu katika ufanyaji wangu wa kazi ndo napata riziki.
Riski.
Kwa hiyo mimi ni mfanyaji wa kazi. Kwa hiyo shukrani zangu pia za dhati napenda kuzipelekea kwa rafiki yangu kipenzi Beti.
Beti.
Huyu dada siwezi kumuelezea, ila Mungu ndo anaweza akaongea na moyo wake.
Yule dada aliyekaa pale anaitwa Beti.
Ndiyo.
Na yeye ni mshughuli, anashughulika kama mimi, ni
Ndiyo.
Mpambanaji mwenzako, mjasiriamali, okay.
mjasiriamali, anajishughulisha na mambo ya urembo, kutoboa toboa pua, masikio, nini na nini. Toka ile siku, unajua nilipata comment mbaya hata mtaani, eh? Lakini yeye ndo mtu pekee ile siku Jumatatu hakuja kazini, Jumanne akaanza.
What?
Hivyo dia, rafiki yangu, hii ndo nafasi, huwezi jua Mungu amekuandikia nini, sijui nini ehe.
Kweli alikwambia ukweli.
Kwa hiyo wewe usisikilize watu wanaongea nini. Umetimiza haja ya ndoto yako. Ulikuwa unasema kila siku unampenda Fally Ipupa, unasikiliza nyimbo zake, unafanya nini? Umepata nafasi, umeenda, watu wana comment vibaya, lakini angalia moyo wako unataka nini.
Sawa sawa.
Then na baada ya pale akanambia hauna simu, lakini mimi ndo naweka akaunti yako kwenye simu yangu, then mimi ndo nitakuwa nafanyaje, nasoma zile comment, nitafuatilia kitu chochote, nitakuwa na kunini. Na kuanzia leo mimi nitakuwa meneja yako. Tunaongea kama masiala. Mimi nitakuwa meneja yako. Kwa hiyo ukiitwa kwenye interview tutaenda wote.
Kabisa.
Tunajisemesha sisi wawili. Hata jana tukazungumza masihara, lakini mimi ndo nitakuwa meneja yako, rafiki yangu, usikate tamaa. Safari moja waanzisha nyingine. Kwa hiyo leo Hussein alivyonipigia simu, muda alikuwa hajaja kazini. Nikampigia simu, nikamwambia Beti, naomba popote ulipo tuonane Clouds, nimeitwa kwenye interview.
Ushakuwa star wewe.
Naomba unisindikize nikazungumze ili na wewe, kwa sababu wewe ndio mtu pekee umeniunga mkono kutoka ile siku ya kwanza, na ni mtu pekee ambaye ananisisitiza sana. Unaona, na yule rafiki pia naye yuko nacho, anapenda kuwa nacho, hapendi mambo mengi. Kwa hata biashara anayofanya ni yani vile vitu fulani hivi vya urembo urembo ule wa asili nini, japo ndio hivyo anatoboa masikio nini na nini hivyo. Akanisisitiza naomba twende, lakini pia ukatumie hekima na busara kuzungumza ili uweze kueleweka.
Sawa sawa.
Na umeongea vizuri sana.
Kwa hiyo ni rafiki yangu mzuri, amejitolea kuwa meneja wangu, meneja hewa. Ila kwa sababu naye ni mpambanaji kama mimi, ni mjasiriamali kama mimi, anajishughulisha, wote tuko survey, namshukuru.
Mmetisha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tayari una manager sasa hivi. Ushakuwa star. Ushamaliza mambo.
Biashara yako ina muda gani?
biashara yangu toka nimeanza, nimetimiza mwaka mwezi wa 9.
Sawa sawa.
Nimetimiza mwaka mwezi wa 9. Kwa hiyo nina mwaka.
Hongera sana.
Nashukuru sana
Na msanii ambaye wa Bongo Flava ambaye unamkubali ni yupi?
kwa Tanzania.
Unayempenda.
Kwa Tanzania, kwa wanawake, nianze kwanza na upande wangu. Namkubali Nandy kwa sababu ni
Yep.
African Princess.
chipukizi, yes, kwa sababu ni chipukizi kwa sasa hivi. Lakini kwa hapo nyuma namkubali sana Lady Jaydee na Saida Karoli. Hao watu wawili hao kwa hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi namsikiliza sana na namkubali Nandy, Kina Lina, kwa watoto wa kike wapo wengi wengi kwa hapa.
Asante mama.
Alafu kwa wanaume namkubali Marioo, namkubali Alikiba, namkubali shemeji yangu Billnass. Na wakubali wengi wengi wengi, hata nikianza kuwataja hapa. Lakini pia mtu pekee ambaye pia namkubali zaidi, namkubali Gozbert, na zile nyimbo zake waga nahisi anaimba kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndo wasanii nao wakubali.
Sawa sawa. Jackson Rogatus anauliza una umri gani?
Mimi nina umri wa miaka 28, nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1993.
Umewahi kucheza mchengo pesa?
Hapana, sijawahi kucheza. Ila nimewahi kucheza Tatu Mzuka mwaka juzi, sijui.
Yes. Yes, nakushauri sasa hivi ucheze mchongo pesa wewe na yule pale ambaye anatuangalia, na ni rahisi sana kwa sababu kuna shilingi 500,000 leo mtu anaondoka nazo, na kama unatumia Tigo au Voda, yani ujue hiyo 500,000 ni yako kabisa.
Vodacom. Kabisa. Nenda kwenye ndio.
Kwenye hatua ya kwanza kwenye simu yako bonyeza menu ya malipo, chagua lipia bili, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 321333. Hatua ya nne utaingiza namba ya kumbukumbu, andika neno mchongo. Kiasi weka shilingi 1000, alafu ingiza namba yako ya siri. Baada ya hapo sikilizia lisaa la pili la wazee wa Mbanga, tutakupigia simu wewe hapo mshindi. 500,000 yako utaichagulia wewe matumizi, wewe na kukonyeza kama Falia alivyomkonyeza Evodia.
Tukirudi tunarudi vizuri.
Nchi 500,000 yako mzee baba na mzee mama, wewe na wewe na wewe na wewe. Sisi hapa tunarudi na tunakushukuru sana Evodia kwa kuja kushare hisia zako na mtazamaji wa Wazee wa Mbanga. Karibu sana na kila laheri katika mishemishe zako za kila siku. Tukirudi tuna ubuyu wa baba wawili na mama wawili, tuna matambara kibao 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 kibao. Hii ndio serikali kuu ya umbea. Kipaumbele namba 1,
Umbea.
Umbea.
namba 2, namba 3, umbea umbea.
Umbea. Umbea, umbea.
Umetisha.
Nashukuru. Fally Ipupa akavaa miwani akanikonyeza mara mbili.
Bwana we.
Moyo wangu ukalia, yani siwezi kuelezea.
Make some noise for her.
Chéri finikanga liputa mosusu te nakolinga ata baya yalula butu ndenge asenganga
Kabla ya jukwaani, Fally Ipupa alipoimba nyimbo mbili tatu, nikasimama kwenye kiti nikaenda pale mbele kucheza. Fally Ipupa akavua miwani akanikonyeza mara mbili.
Bwana we.
Moyo wangu ukalia, yani siwezi kuelezea.
Alikukonyeza kweli au?
Haki ya Mungu, yani Mungu shahidi, amenikonyeza mara mbili. Aliponikonyeza akanambia kama mimi na aibu, lakini nimepata confidence ya ajabu, siwezi kuelezea. Nikapanda pale jukwaani, badala ya kucheza na muogopa sasa, natetemeka. Kwa ule ukweli kutoka moyoni mwangu, ili gauni naongea leo hapa, siendi kulifua, Nalikunja.
Kwa nini? Kwa nini?
Kumbukumbu ya Fally Ipupa kanikumbatia.
Unaliweka kwenye kabati.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini